Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah, amma ba'du. Ma'ashara at-tullab at-talibat, tumhimid Allah tabaraka wa taala kutuwezesha kukamilisha marhala zilizotangulia katika daura hii ya al-lugha al-arabiyya lilmubtadi'in, daura ya kusoma lugha ya Kiarabu kwa wale wanaoanza. Tukakamilisha walillahi alhamd marhala ya kwanza, level ya kwanza, tukakamilisha level ya pili, na saa hii tunaanza marhala ya tatu au level ya tatu ya semina hii, na ambayo kwamba ndio level ya mwisho. Fa nahmadu Allah tabaraka wa taala ala dhalik, tumhimidi Allah kwa hilo, na tumuomba Allah tabaraka wa taala atuwafikie katika hii marhala ya tatu kuikamilisha na kufaidika nayo katika hali ya ukamilifu zaidi. Hapa sasa hivi tunaanza na almaddatu alula, somo la kwanza katika level hii ambayo kwamba ni somo la alqawaid. Alqawaid yani principles za lugha ya Kiarabu. Tutasoma katika mada hii kitabu hichi kinachoitwa Alqawaid Alhisan, Alqawaid Alhisan fi Taqwim Allisan. Tayib, ni principles mzuri ambazo kwamba zinatumika au zinakusudiwa kuweka sawa ulimi, yani katika kuzungumza lugha ya Kiarabu. Tayib, hilo ndio jina la kitabu. Tutaingia moja kwa moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu al-awwal. Ad-darsu al-awwal, somo la kwanza, al-kalamu wal-kalimatu wa anwa'uha. Tutasoma kuhusiana na al-kalam, mazungumzo katika lugha ya Kiarabu ni nini? Tayib, kisha al-kalima, neno. Tayib, wa anwa'uha, na aina za neno. Kwa hivyo kuna mazungumzo, kuna neno na kuna aina za neno. Naam, tutasoma katika hii darasa ya kwanza. Al-kalamu, au tuanze mwanzo na al-kalima. Sema al-kalimatu al-lafdhatu ad-dallatu ala ma'nan mufradin bilwad'i. Al-kalimatu, neno ni nini? Definition yake. Al-lafdhatu ni tamshi. Lafdha ni neno la Kiarabu linamaanisha yani kurusha kitu, na neno word imeitwa ni lafdh au lafdha kwa sababu inazingatiwa ni kama mdomo unalirusha, unalitoa. Tayib, kwa hivyo al-lafdhatu anasema ni neno au ni tamshi. Ad-dallatu, lenye kujulisha, ala ma'nan, maana fulani, mufradin, lakini moja tu. Tayib, yani si mkusanyiko ya maana, bi maana si maneno kadhaa, ni neno moja lenye maana moja peke yake. Ad-dallatu ala ma'nan mufradin, lenye kujulisha maana moja peke yake. Bilwad'i, tena maana hiyo inajulisha bilwad'i, kwa vile ilivyowekwa na asili ya lugha ya Kiarabu. Manake mtu anaweza tamka neno kisha yeye akawa anakusudia maana fulani kwa neno lile alilolitamka, ambapo kwamba maana yale hayajulikani katika msingi wa lugha. Hapa tunakusudia neno lile lijulishe maana fulani, na kujulisha kwake maana yale ni kwa ilivyowekwa katika msingi wa ile lugha tunayoizungumza, ambapo kama ni lugha ya Kiarabu. Tayib, hii ndio maana ya alkalima. Tawapa mfano. Mathalan, mtu anaweza sema kalbun mathalan, akramakumullah, kalbun, anasema kalbun. Katika neno hili kalbun limewekwa katika lugha ya Kiarabu kujulisha maana ya yule mnyama anayeitwa kwa lugha yetu ya Kiswahili jibwa. Tayib, hiyo ndio matumizi yake na ilivyowekwa katika lugha ya Kiarabu neno kalbun, ka kaf yenye dhamma ay fatha na lam yenye sukun na ba, inamaanisha neno hili kalbun inamaanisha mnyama yule ambaye kwamba ni jibwa. Katika matumizi ya lugha asili imewekwa kumaanisha mnyama huyo ambaye kwamba tumemtaja jibwa. Lakini mtu anaweza sema kalbun kisha akawa yeye katika kukusudia kwake na kusudia samaki. Kwa hivyo hii itakuwa haijaambatana na definition ya nini na hii ya hii neno alkalima. Taib, si yeye akusudie maana fulani kwa neno lile lililotamka, la, ni neno lile lililotamkwa li bainishe maana yaliyowekwa kwa ajili ya neno lile katika msingi wa kilugha, kama nilivyopiga mfano. Taib, hii ndio maana definition ya neno alkalima. Alkalimatu allafdhatu addallatu ala ma'nan mufradin bilwad'i. Taib, sasa tuangalie aqsamuha, vigawanyo vya hili neno alkalima. Alkalima ina vigawanyo vingapi katika lugha ya Kiarabu? Tamshi au neno liko na aina ngapi? Anasema wa aqsamuha thalatha, aina zake ni ngapi? Ni tatu. Taib, ya kwanza ismun, ni jina, ni jina. Taib, la kitu, au tutaona maana yake, makusudio yake ya jina ni nini, lakini ni jina inafahamika. Taib, thaniyan, kigawanyo cha pili fi'lun, ni tendo. Kuna neno huwa linamaanisha tendo fulani, na kuna maneno mengine nasema wa harfun jaa limaana, ni herufi lakini iliyokuja kujulisha maana. Maana herufi inaweza kuwa ni herufi zisizokuwa na maana, kama zile alfabeti. Ukisoma alfabeti peke yake haina maana yoyote, lakini kuna zingine ni herufi lakini zimebebeshwa maana, ziko na maana. Taib, aliposema ismun, kigawanyo cha kwanza ismun, akapiga mfano mithlu, mfano Muhammadun, Muhammad ni jina, asadun ni jina, shajaratun ni jina. Lakini tunaona Muhammadun jina la mtu, asadun jina la mnyama, shajaratun jina la mti. Kwa hivyo jina lile linaweza kuwa la mtu, la mnyama, la mti au la kitu chingine chochote, lakini ni neno linalotumika kujulisha kitu fulani, inaitwa ismu. Taib, naam, inayotumika kujulisha kitu fulani inaitwa ismu. Fi'lun, anasema mfano wa fi'lun, kitendo, mfano wake ni sajada, amesujudu, yaqfizu, ameruka au anaruka, ighris, panda, yani panda kitu, yani mmea manini, panda, unaamrisha. Kwa hiyo tunaona hapa katika fi'l, afwan, katika fi'l ametoa mifano mitatu. Mfano wa kwanza ni kitendo sajada, amesujudu, lakini kilichotokezea katika wakati uliotangulia, ame, yani amesha tayari, ame sujudu. Yakfizu, anaruka, anaruka katika wakati tulio nao sahihi, waruka hivi. Ighris ni maamrisho, unaamrisha kitendo kifanyike cha kupanda mti. Ighris, meza au panda. Tayib, na hivyo ni vitendo. Fi'l ni neno lolote linalojulisha kitendo, tendo fulani, wala si kitu, tendo fulani. Tayib, wa harfun jaa limaana, herufi iliyokuja kujulisha maana. Akapiga mfano akasema mfano wa bi, min, ala. Tapata hizi ni herufi, ima ni herufi ina herufi moja peke yake, kama hii ni bi, ni ba peke yake ina kasra. Min ni herufi mbili. Taib, ala ni herufi tatu. Hizi zinaitwa hurufu, lakini zimebebeshwa maana. Tutaziona katika matumizi yake katika darsa ya alharf. Taib, maana yale herufi hii yenyewe ile maana haijulishi maana katika nafsi yake. Bi ukiulizwa maana yake nini, huwezi jua maana yake wala huwezi sema ila ioanishwe au ifungamanishwe na neno lingine litakalokuja baada yake, ndio ifahamike maana yake katika neno lile linalofuatia. Taib, haijajulisha maana katika nafsi yake, imejulisha maana katika kitu kitakachokuja. Min vile vile, min inatumika hivyo hivyo kujulisha maana katika kitu. Ukisema min peke yake haifahamiki mpaka useme mathalan min albaiti, kutoka nyumbani. Kwa hivyo maana ya min ni kutoka, lakini imefahamika aliposema kutoka nyumbani, kutoka katika nyumba. Nikisema min peke yake haibebi maana ya nafsi yake, maana iko nayo ni kujulisha maana katika neno litakalofuatia.
Hizi zinaitwa herufi. Au ala almaida, juu ya meza. Tayeb, kwa hivyo juu ya meza imefahamika ilipounganishwa ala na almaida. Kwa hivyo herufi kawaida huwa zinabeba maana katika, au zinabeba kujulisha maana ya kitu kinachofuatia, si maana yake yeye mwenyewe binafsi. Kinyume na ism inajulisha maana katika nafsi yake, na fi'il vile vile inajulisha maana katika nafsi yake. Cha msingi, vigawanyo vya alkalima ni vitatu. Hifadhi hili jambo. Ukiulizwa alkalima, kwanza ujue alkalima nini. Ni neno peke yake, ni neno. Usituletee sentensi kamili ukasema hii ni kalima. La, word ndio kalima, nayo ni tamshi linalojulisha maana fulani kwa matumizi msingi ya ile lugha ilivyowekwa katika ile lugha. Kwa kuwa neno hili linajulisha maana fulani. Al-bahr inajulisha maji ya bahari. Taib, an-nahar inajulisha maji ya mto. Taib, huwezi kusema an-nahar ukimaanisha bahari. Haya ndio makusudio ya neno bilwadhi. Lazima neno lile ulitumie kwa mujibu wa matumizi ya kilugha inavyofahamika, wala usitumie kwa vile unavyotaka wewe. Useme mimi nimesema hivi lakini nakusudia jambo fulani. Hapana, lugha si mtu kujipangia mwenyewe anavyotaka, la, lugha imerithiwa. Taib, kwa hivyo ni vile vile ilivyokuwa unatumia kimatumizi yake halisia. Taib, kwa hivyo hiyo ni maana ya neno alkalima. Alafu cha msingi, jambo la pili ni tujue kalima ina vigawanyo vingapi na ni vipi. Ina vigawanyo vitatu. Ukiulizwa kam aqsamu alkalima, ni vingapi vigawanyo vya neno, jawabu itakuja ni aqsamu alkalimati thalatha, au utasema thalatha, ni vitatu. Lakini lao utaulizwa udhkurha, vitaje, lazima uvijue ni gani. Ya kwanza ni ismun, nayo inamaanisha jina la kitu au mtu au kitu chochote. Na fi'lun, kigawanyo cha pili, inajulisha kitendo fulani, sawa ni cha wakati uliotangulia au uliopo, au ni kitendo cha kuamrisha. Wa harfun jaa limaana, ni herufi lakini zile zinazokuja kufidisha maana na kujulisha maana katika neno linalofuatia, wala si herufi isiyokuwa na maana. Tayib, herufi isiyokuwa na maana ikitumika peke yake, kama mtu aseme ya, ya haifidishi maana ikitumika peke yake. Tayib, lakini hizi zina, wala ikioanishwa na kitu kingine, hizi zinafidisha maana zinapotumika na kitu kingine. Kuna herufi fulani tutaziona zote, hii ni mifano peke yake. Tayib, hivyo hili ndio jambo msingi katika ukurasa huu wa kwanza. Twende kwenye ukurasa wa pili. Tumejua maana ya neno, vigawanyo vyake kuwa ni vitatu na vyenyewe ni vipi: ismun, fi'lun, harfun jaa limaana, na mifano katika kila kigawanyo. Tuende katika ukurasa unaofuatia tukamilishe darsa. Tatimatu darsa alawwal, uendelezaji na ukamilishaji wa hii darsa ya kwanza. Nasema sasa tunaangalia alkalamu. Tushaona alkalima nini? Alkalamu ni kitu gani sasa? Alkalamu ni kitu gani? Mazungumzo. Anasema huwa alkalamu ni nini? Huwa majmu'u alkalimati, ni mjumuiko wa alkalimat, vilima. Kwa hivyo tushajua kalima nini, lakini kalamu anasema ni kalima zaidi ya moja zioanishwe, ziundanishwe, ziparaganishwe. Anasema huwa majmu'u alkalimati almurakkabati, ni mjumuiko wa maneno yaliyopandanishwa, yaliyofungamanishwa. Lakini je, kufungamanisha kwa aina yoyote? Hapana. Tarkiban mufida, tena yafungamanishwe maneno yale, lakini ufungamanishaji ule huo utafidisha maana, huo utafidisha maana. Taib, mathalan mtu anasema kataba Muhammadun. Tatoa mifano mingine, lakini sasa nimesema tu kataba Muhammadun, Muhammad ameandika. Ni mafungamanisho ya maneno mawili, kataba na Muhammad, yameletwa pamoja, yameleta maana kamili, ndiyo yameleta kataba Muhammad, yameleta Muhammad ameandika, imefahamika maana kamili. Lakini anaweza oanisha maneno mawili pamoja na hivyo yasilete maana yoyote, pamoja na hivyo yasilete maana yoyote. Tayib, mathalan mtu aseme Muhammad Zaid, Muhammad Zaid, Muhammad Zaid. Muhammad ni neno ni jina, Zaid ni neno ni jina, lakini ukiuliza maana yake nini, sijafahamu Muhammad ana nini au Zaid ni nini. Tayib, au mtu aseme kataba jalasa, kataba jalasa, ameandika amekaa. Kataba kuandika, kukaa. Kataba jalasa nini? Tayib, Au mtu aseme mathalan, aseme hal Muhammad, hal Muhammad, je Muhammad, haijaleta maana kamili ya kufidisha. Lidhalika anayekusikia ukiongea hivyo atakuwa na maswali kadhaa. Je, Muhammad nini sasa? Kitu gani unauliza kuhusu Muhammad? Taib, maana hayajakamilika, hayafidishi, haileti faida kamili. Kwa hivyo lazima uparagishaji wa maneno yale na uunganishaji wa maneno yale ulete maana kamili. Wanasema alkalamu huwa majmu'u alkalimati almurakkabati tarkiban mufida. Alkalamu huwa majmu'u alkalimati almurakkabati, majmu'u alkalimati almurakkabati tarkiban mufida, ni mjumuiko wa maneno. Kalimati ni wingi wa kalima, na kalima tushatangulia kuona maana yake. Ni mjumuiko wa maneno yaliyoparagamanishwa au yaliyounganishwa, lakini uunganishaji ule uwe utaleta maana na faida kamili. Wayusamma aidan aljumla. Alkalamu pia inaitwa jumla, inaitwa sentensi. Kwa hivyo kalam ni sentensi iliyo na maana kamili, ndio maana yake. Tayib, kwa hivyo ukiulizwa mal kalamu, hii ndio maana yake. Alkalamu huwa majmuu alkalimati almurakkabati tarkiban mufida bas. Tayib, ukipewa mathalan neno moja ukaulizwa hal hadha kalamun, bila shaka utasema la, hii si kalam, kwa sababu kalam ni majmuu ya kalimat, kiuchache yawe mawili au kuendelea, lakini moja haliwi ni kalam, itakuwa ni kalima. Tayib, alafu hapa nakupatia mifano, amthilatu al-amthila. Tayib, au amthilatun. Moja, mfano wa kwanza anasema sajada Muhammadun, sajada Muhammadun, Muhammad amesujudu. Taban Kiarabu inaanza na kitendo, lakini ukileta tarjama kwa Kiswahili, lugha ya Kiswahili kawaida huanza na mtendaji, haianzi na kitendo. Huwezi kusema amesujudu Muhammad, sawa ni useme Muhammad amesujudu, lakini maana ni ile ile, sajada Muhammadun. Hapa nimeweka sajada kwa wino wa blue na Muhammad kwa wino mwekundu, kwa sababu huku tuliweka af'al, tulipatia vitendo, tulipatia wino wa samawati blue, na majina tukipatia wino mwekundu, na herufi tukaipatia wino wa kijani. Najaribu kutumia wino ule ule ili kubainisha zaidi. Kwa hivyo sajada ni kitendo, Muhammad ni jina. Imeunganishwa maneno mawili, imeleta maana kamili. Muhammad amesujudu, tushafahamu. Thaniyan, al-asadu yaqfizu ala suri. Simba ameruka juu ya boma, ameruka boma, yani ameruka juu ya boma. Kwa hivyo al-asad ni jina, yaqfizu ni kitendo, ala ni herufi, asuri ni jina. Imeoanishwa, imeleta maana kamili. Kwa hivyo kuparaganishwa huku kunaitwa sentensi kwa sababu kumeleta maana kamili ya kufidisha. Mfano wa tatu, ighris ashajarata, panda mti. Unaamrisha mtu apande mti. Ighris ni kitendo, ashajara ni jina. Kwa hivyo imeleta maana kamili. Kwa hivyo hizi zote, kila moja hii katika hizi inaitwa kalam au inaitwa pia jumla, inaitwa jumla. Taib, kwa hivyo tumeona kuwa sentensi inaweza kuwa kwa maneno mawili peke yake, bora ifidishe maana kamili. Inaweza kuwa kwa maneno manne, bora ifidishe maana kamili. Inaweza kuwa kwa matatu taban, bora ifidishe maana kamili. Lakini hata ikiwa kwa maneno 10, lakini ikiwa haileti maana kamili, itakuwa si sentensi. Taib, itakuwa si jumla, itakuwa si kalam. Taib, kwa hivyo hapo nafikiri tumefahamiana vyema. Sasa tunaingia katika wajibat. Hizi ndio wajibat, ni swali moja peke yake. Anasema bayin ma yati, bainisha haya yanayofuatia. Ahuwa kalimatan, ahuwa kalimatun au kalimatan au kalama. Je, haya yanayofuatia ni neno au ni kalam? Ni kalima au ni kalam? Kila moja uniambie, uniandikie ubavuni. Zaidun, weka bracket uniandikie, je, hii ni kalima? Kama ni kalima utaandika kalima kwenye bracket ubavuni wake. Kama ni kalam utaweka katika bracket ubavuni wake useme kalam. Zote hizi Zaidun, qaraa at-talibu, samaun, ya'budu, Zaidun qa'imun, 'abdun, Ahmadu, ahmadullah, ash-shirku halakun, at-tauhidu najatun, al-islamu dinu al-haqqi, al-ma'u an-naru. Hano ndio tunaandikia ubavuni wake, je ni kalima au ni kalam? Zaidun ni Zaid, yafahamika ni mtu aitwa Zaid. Qaraa at-talibu, mwanafunzi amesoma. Samaun ni mbingu. Ya'budu ni tendo la kuabudu. Taib, Zaidun qa'imun Zaid amesimama. Abdun ni mja. Ahmadullah na muhimidi Allah. Ashirku halakun, ushirikina ni uangamivu. At-tauhidu najatun, kumtakasia Allah ibada ambayo kwamba ni tauhid ndio kufaulu. Alislamu dinul haq, Uislamu ni dini ya haki. Almau maji, annaru moto. Kwa hivyo kila mmoja utaniandikia, je, ni kalima au ni kalam. Alafu hiyo ni tadribu ya kwanza. Tadribu ya pili itakuwa ni kama tulivyotangulia katika level zilizofuatia. Hii darsa utanisomea kamili yote. Hii darsa utaisoma kutangia ukurasa wa kwanza hadi ukurasa huu utausoma vile vile nilivyosoma mimi, na huu utausoma pia. Alafu utatuma audio yako kwa mwalimu. Hizi mbili peke yake kurasa. Alafu pia utaziandika kurasa hizi mbili kwa khati vile vile, uandike kwa khati mzuri ya mkono wako, upige picha umtumie mwalimu. Kwa hivyo kuna tamrini tatu katika hii darsa. Ya kwanza ni hii hapa. Hii ndio ya kwanza. Ya pili ni kuisoma darsa, ya tatu ni kuiandika darsa. Naam, tutosheka na hilo. Wa sallallahu ala Muhammad. Huna tamma ad-darsu al-awwal bi'auni llahi wa lahu alhamdu wal minna. Tumekamilisha darasa ya kwanza kwa usaidizi wa Allah na.